Mambo vipi mtazamaji wa Ayoma Media, jina langu ni Zaina Muhammad, lakini kwa upande wa kamera ni Jackie Kivoice. Na sisi Ayoma Media tayari tuko hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo ni Jumamosi ya tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2022. Leo Young Africans anashuka dimbani kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Zalan FC, timu kutoka kule nchini Sudani. Huu mchezo ni mechi ya marudiano. Tayari mchezo wa kwanza walishacheza Young Africans dhidi ya Zalan katika uwanja huu. Young Africans katika mchezo huo yeye ndo alikuwa mgeni, Zalan alikuwa mwenyeji wa mchezo huo, kwa sababu tu wameamua kutumia uwanja wa Mkapa kama uwanja wao nyumbani. Lakini leo Young Africans wao ndio wako nyumbani wakimkaribisha Zalan. Mechi ya mwisho Young Africans waliibuka na ushindi wa goli 4-0, lakini leo hatujui nani atakwenda kuibuka na magoli mangapi au nani ataibuka mshindi, lakini vyovyote vile atakayopatikane mshindi mmoja tu wa kwenda katika hatua ambayo inafuata, hatua ambayo Simba atakapopangwa, Young Africans atakapopangwa, Geita Gold naye pengine mambo yakiwa mazuri atakapopangwa, tutamkuta na Azam FC huko, kwa sababu kutoka Tanzania timu nne ndizo ambazo zinawakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa. Lakini tubaki kwenye ligi, kwenye mchuano wa leo wa kimataifa, Young Africans dhidi ya Zalan. Nani anakwenda kuondoka na ushindi leo, Young Africans au Zalan FC? Hapa na unavyoona ni mandhari tu ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwa nje, na hii ndio hali ya uwanja. Tayari jezi za Young Africans zimeanza kuuzwa na vitu tofauti tofauti, kama unavyoona watu wanafanya biashara zao, watu wanafanya mambo mengine. Hii yote tu ni kuelekea katika mchezo huo, na mchezo husika utaanza majira ya saa 1 kamili katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Wafungaji ambao waliingia kambani kwenye mchezo huo wa Young Africans dhidi ya Zalan katika mchezo wa kwanza alikuwa ni Fiston Mayele akifunga magoli matatu, lakini Faisal Salum yeye akifunga goli moja, na hiyo ikahitimisha idadi ya magoli 4-0 dhidi ya Zalan. Leo itakuwaje katika dimba hili la Mkapa? Profesa Nasruddin Nabi atazichanga vipi karata zake kuhakikisha kwamba anatinga katika hatua inayofuata? Kama Zalan anataka kupindua meza kama ambavyo walisema nahodha wake kwamba anahitaji na wataishangaza Tanzania, watapindua meza kibabe. Wanahitaji kushinda magoli 5 au zaidi, kwa sababu Young Africans tayari ana ushindi wa goli 4. Faida ya goli 4 mkononi kwa Yanga unampa mlima mzito Zalan FC kwenda kupindua meza siku ya leo. Je, wataweza hao Zalan kufikia kile ambacho wanakitaka? Kwa sababu tunaamini ubora wa kikosi cha Profesa Nasruddin Nabi na wachezaji wake. Lakini leo anaingia katika mchezo huu, kuna taarifa kwamba pengine akakosekana Juma Shaaban, lakini pia Khalid Aucho pamoja na Bernard Morrison katika mchezo wa leo. Yote haya tutakwenda kujua baadaye baada ya mchezo husika kumalizika. Yanga dhidi ya Zalan FC, kombe la klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa marudiano. Nani anakwenda kuibuka mshindi? Mimi sijui, lakini nikusihi tu uendelee kuitazama Ayoma Media, utapata kila kitu. Lakini kwa sasa hii ndio hali ya uwanja mpaka sasa. Mashabiki hawajaanza kujitokeza kwa wingi, lakini tayari tunaona mtu mmoja mmoja na biashara zinafanyika za uuzaji wa jezi. Mchezo wenyewe ni majira saa 1 na sasa hivi bado ni mapema sana. Mimi naitwa Zaina Muhammad, kwa upande wa kamera ni Jackie Kivoice.